Genesis 13 verse 10 and 11 inasema, Lot looked around and he saw that the whole plain of Jordan toward Zoar was well watered, like the garden of the Lord, like the land of Egypt. This was before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah. So Lot chose for himself the whole plain of Jordan and set out toward the east. The two men parted company.
Kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 10. Loti akatazama akaona lile bonde lote la Jordani kuwa lilikuwa na maji tele, kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri kuelekea Soari.
Aha.
Ili ilikuwa kabla Bwana ajaribu Sodoma na Gomora. Lote la Jordani akaelekea upande wa mashariki. Watu hao wawili wakatengana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu akiondoka hapa, kuna maamuzi unakwenda kufanya.
Amen.
There's a decision. Kuna uamuzi Mungu anataka ukaamue.
Aha.
Maandiko inasema huyu mtu alikuwa anaitwa Lot, alikuwa na mwingine anaitwa Abraham.
Aha.
There were two. Amen.
Amen.
And God was with Abraham, not with Lot. Mungu alikuwa na Abraham, sio Lutu.
Aha. Aha.
Na kwa hivyo Lutu alitegemea sana Abrahamu kwa neema ile Mungu alikuwa amempatia.
Aha.
Kuna watu wanaweza wakapata Mungu mbele yako na itakulazimisha uwategemee sana kwa sababu ya ile neema wamepatiwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Itakugharimu sana ufanye maamuzi magumu, ukae na wale watu ambao wako na neema, ama ufanye uamuzi ambao utakalisha wale watu wenye neema.
Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
So Biblia inasema ya kwamba Luti akadanganywa na macho, akaangalia, akaona kuwa ile nchi ilikuwa inapendeza sana, na akamwambia Abrahamu, wacha mimi niende hivi.
Aha.
Amen. Na Biblia inasema hapo mwisho inasema, and the two men parted ways.
Amen. Aha.
Wale watu wakaachana.
Oh yes.
Maybe kwa mpango wa Mungu hakuwa anataka uachane, lakini kwa sababu mmoja ameamua, imebidi wakaachana.
Aha. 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 Aha.
Ukisoma hiyo story hapo mbele, Lutu alienda akapata mambo mazito.
Aha. Oh yes.
Alienda akapitia mambo mazito.
Aha.
Ile Sodoma na Gomora aliona, alikuta kule sio kuzuri.
Aha. Aha.
Kule kuna watu ambao wanafanya gayism.
Oh yes.
Kuna watu ambao wanaume wanaoa wanaume.
Aha.
Kuna mambo mabaya na machafuko yanayoendelea kule.
Aha. Oh yes.
Na Mungu akaamua kuharibu Sodoma, na Lutu na watu wake walikuwa pale, kwa sababu alifanya maamuzi ambayo yalimweka kwa shida.
Aha. Aha. Oh yes. Aha.
Nimetumwa na Bwana nitangaze kinabii ya kwamba mtu yeyote ananipata mchana wa leo, hautafanya maamuzi ambayo yatakuingiza kwa shida.
Oh yes. Aha. Aha.
Sema, Bwana Yesu, nisaidie nisifanye maamuzi ya kuniletea matatizo.
Amen. Bwana Yesu, nisaidie nisifanye maamuzi ya kuniletea matatizo siku ya leo.
Siku ya leo nielekeze, nipe hekima.
Nielekeze, nipe hekima.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.